Majina naitwa Emmanuel Daniel Mpupa. Hii taarifa nilipata kwamba kwenye njia ya simu majira ya kwenye saa 9 ananiambia kwamba jamaa yako kwa mfariki ameanguka juu ya mnazi na akiwa na mtu wetu wa karibu, jirani yetu wa Mbala chini. Yeah.
Na huyo aliofariki unaeje?
Huyo aliyofariki mimi ni binamu yangu.
Kwa jina naitwa Som Rashid Aholeke, ni mkulima, nakaa mtaa wa Sogea. Mimi nilikuwa na shida mtu aniangushie nazi kwenye minazi hii. Nilipozunguka nikamkuta huyu marehemu yuko kwenye nyumba fulani na wenzake wanapika chakula, nikasema nina shida mtu aniangushie nazi. Marehemu akasema mimi kazi hiyo naiweza. Alivyofika kule juu zimeanguka nazi kama 4 hivi. Limeanza kupiga kuti, kuna kuti hapo. Limepiga kuti kwenye nazi, mimi nilivyoshtuka na yeye ndo anadondoka.
Kwa jina naitwa Husna Hamisi Mpenyeke, mkazi wa mtaa Sogea.
Unazungumziaje tukio hili?
Tukio hili kwa kweli nimesikitika, wewe mkaka namjua mwanzo mpaka mwisho. Nimesikia nyumbani, nimekimbilia, nimefika hapa nimemkuta amelala hapo. Kwa kweli nilivyomuona nimesikitika. Bibi akachukua kanga akamfunika pale akamuhifadhi.
Kwa jina naitwa Said Ahmed Chibwana, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sogea. Ili tukio alikuja huyu muhusika wa ili tukio ambaye alimtuma huyu kijana kwenda kuangusha hizo nazi, alikuja nyumbani kwangu akaja kunijulisha kwamba mwenyekiti, kule kuna tatizo limejitokeza, kuna ajali imetokea, mtu amedondoka kwenye mnazi. Kwa hiyo tukatoka kule na pamoja na huyu muhusika mpaka hapa, na kweli tulipofika tukamkuta huyo mtu ameshadondoka kwenye huo mnazi na kweli amefariki. Baada ya hapo mimi nikachukua hatua kama mwenyekiti, nikapiga simu polisi.
Kwa upande wa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, Nicodemus Katembo, amethibitisha kutokea kwa tukio hili. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.